Uhali gani msikilizaji, karibu katika makala yetu ya kila wiki, makala ya SimuliziYaWiki. Jina langu ni Benjamin Musyimi. Je, msikilizaji, unafahamu kuwa kando na uraibu wa dawa za kulevya, yani drug addiction, kuna uraibu mwingine ambao pia unahatarisha maisha ya mwanadamu, haswa vizazi vya sasa, kwa jina uraibu wa teknolojia? Habari unayo sasa. Hili kwa kimombo linafahamika kama technology addiction. Msikilizaji, kama labda ulidhania kuwa uraibu, yani addiction, ni wa vitu vya kuvuta, kunywa, kutafuna na kujidunga ili kuleta ulevi mwilini, basi fahamu hili kuwa kuna uraibu pia wa teknolojia. Uraibu wa teknolojia unaojulikana pia kama uraibu wa kidijitali unahusu matumizi ya kupita kiasi ya vifaa vya kidijitali kama vile simu za mkononi, kompyuta, michezo ya video, televisheni na kadhalika. Inaweza kujumuisha shughuli kama mitandao ya kijamii, michezo ya video, kuangalia filamu mitandaoni na hata kucheza kamari. Uraibu huu unaweza kusababisha athari mbaya kwa afya ya akili, mahusiano na ustawi wa kimwili. Msikilizaji, najua halitakuwa jambo ngumu kwako kuweza kujua iwapo mtu ana tatizo la uraibu wa dawa za kulevya au pombe, maana utamwona mara kwa mara akiwa mlevi au mwenye hasira, ghadhabu na hamaki wakati anapokosa hela za kununua vileo vyake. Ila ukiulizwa dalili za uraibu wa teknolojia, utaweza kuzieleza? Basi shika sikio. Kwanza fahamu kuwa dalili hizi huenda zikatofautiana kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Mfano, kunaye mtu mwenye kupenda kutazama filamu kupita kiasi. Anaweza kutazama filamu kwenye runinga siku nzima. Mwingine awe mwenye kupenda mitandao ya kijamii zaidi. Kila zikipita dakika chache huyo kwenye WhatsApp, Facebook, YouTube na kwingineko kuangalia ni kipi kipya mitandaoni. Mwisho wa siku anajipata hajafanya chochote chenye manufaa. Yaani ameupoteza muda wake mwingi mitandaoni na hakuwa anasoma, hakuwa akifanya kazi kule, labda ni udaku tu. Wengine msikilizaji, wamekuwa watumwa wa michezo ya video, yaani video games. Mchana kutwa usiku kucha wapo kwenye michezo hii wakipitisha muda eti. Wakati huo wenzao wanafinya kompyuta, dola zinatiririka. Yaani kwa kifupi msikilizaji, njia mojawapo ya kugundua kwamba mtu ana tatizo la uraibu wa teknolojia ni muda anaotumia katika vifaa hivi vya kidijitali. Kama unajipata umetazama runinga wikendi nzima, jamani, una tatizo. Kama unaharibu masaa 4 kwenye mitandao, kuchati, kuchati na kuchati, bwana umeshanaswa. Unapojipata ukisusia majukumu kama vile kazi za ndani nyumbani, masomo au shughuli za kazi, kisa eti unajivinjari kwenye runinga au mitandao, ni dalili tosha kwamba umekuwa mraibu wa teknolojia na ni vyema kuanza kutafuta njia ya kutorokea utumwa huu mara moja. Dalili nyingine msikilizaji, ni kupatwa na hasira na wasiwasi usioeleweka wakati ambapo vifaa hivi vya kidijitali havipo karibu nawe. Unawaona wanavyoghadhabika Wakenya wakati Kenya Power wanapoanua stima zao? Maana wengi hawawezi kustahimili maisha bila simu zao za mkononi. Na hii ni dalili tosha kwamba teknolojia imewagandia na kuwanasa kama gundi. Pia uraibu wa teknolojia unapunguza umakini wako wa mambo yanayoendelea katika ulimwengu halisia. Yaani tunaita concentration. Bwana, nakwambia nilikuona mjini nikakuita wala hukusikia, unadhani ni hadithi za jaba. Kumbe ulikuwa dunia nyingine. Uraibu wa teknolojia huo. Waraibu wa teknolojia pia huwa na changamoto ya kupata usingizi wakati wa kulala. Kisha wakati unapohitajika kuamka na kuanza shughuli zako za siku, ndipo usingizi unakuzidia. Yaani ni utumwa mamboleo kabisa. Hivi utajiuliza madhara ya uraibu wa teknolojia ni yepi?
Kwanza, usipopata usingizi wa kutosha, unakuwa mlegevu wakati wa mchana ambao unahitajika kuwa na nguvu ya kufanya kazi au kusoma. Pili, unaweza kuharibu pesa nyingi ukicheza michezo ya kamari mitandaoni kama vile mchezo maarufu sana wa Aviator ambao umefanya kila mmoja kuwa rubani bandia siku hizi. Kunao watu ambao hupoteza maelfu ya pesa kila siku kwa michezo hii ya kamari ambayo imewalemea kuacha kabisa. Si huo ni utumwa? Uraibu huu pia huleta madhara ya kimwili kama vile matatizo ya macho kwa sababu ya kutazama simu au runinga kwa muda mrefu. Kutopata usingizi wa kutosha pia kunaleta uchovu mwilini. UraibuWaTeknolojia pia unahusishwa na changamoto za kiakili kama vile msongo wa mawazo, haswa kwa wale wenye kutumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii wakiyalinganisha maisha yao na ya wengine, kwani hili laweza kuwafanya kujiona wasio bora kama wenzao. Baada ya kufahamu haya yote, msikilizaji, itakuwa unajiuliza ni vipi unaweza kujinasua kutoka kwa minyororo ya uraibu huu wa teknolojia. Kuna matumaini yoyote? Ndiyo, matumaini yapo. Kwanza ni vyema kuweka mipaka katika matumizi yako ya vifaa vya kidijitali. Utapata katika vifaa hivi kunazo programu za kudhibiti utumizi. Kwa mfano, ukitaka simu yako ikufahamishe kila ukifikisha masaa 3 ya kuitumia kwa siku, itakufahamisha. Ukitaka mtandao wa YouTube au runinga yako ikufahamishe wakati wa kulala ukifika, ina uwezo huo. Hivyo utakuwa unaweza kuepuka matumizi kupita kiasi. Pili, ni vyema kuchukua mapumziko na kuweka kando vifaa vyote vya kidijitali ili kupata wakati wa kutangamana na watu wengine na pia kupumzisha akili. Hili litakuondolea adhari ya kupatwa na hasira na hisia nyingine mbovu wakati vifaa hivi havipo karibu. Pia wataalamu wanahoji kuwa ni vyema kuchukua mapumziko kutoka kwa mitandao ya kijamii mara kwa mara na kutangamana na ulimwengu halisi. Kwa mfano, unaweza kufanya michezo kama vile kandanda, kuogelea, riadha au shughuli nyingine kama vile ukulima na ufugaji wakati huo wa likizo. Msikilizaji, pia kama njia mojawapo ya kuepuka UraibuWaTeknolojia, familia nyingi huweka sheria za matumizi ya vifaa hivi kwenye nyumba zao. Kwa mfano, hakuna kutumia simu wakati wa kula, simu zisitumiwe wakati wa kulala na kadhalika. Kwingine, watoto hawaruhusiwi kutumia simu mpaka wanapofikisha umri fulani, kwani uraibu huu una madhara mabaya zaidi kwa watoto. Kumbuka, akili ya mtoto huwa haijakomaa kikamilifu, hivyo UraibuWaTeknolojia unaweza kuathiri ukuaji wa akili ya mtoto. Msikilizaji, nikitamatisha makala haya ya Jumamosi ya leo na kusihi utilie maanani mbinu hizi zote na kuhakikisha hujawa mtumwa wa teknolojia, kwani madhara yake ni mabaya tu kama yale ya utumizi wa dawa za kulevya. Basi msikilizaji, niruhusu nilikunje jamvi la makala ya SimuliziYaWiki kwa sasa. Jina langu ni Benjamin Musyimi. Salia na neema, baraka na ulinzi wake Mwenyezi Mungu hadi Jumamosi ijayo. Kwa heri.